Lawyer, huyu lawyer. Lawyer amekuwa lawyer wapi? Lawyer city ya Nairobi wetu. So huyu lawyer anauliwa kwa sababu kuna watu wanajua ako na kitu kwake, wanajaribu kupoteza ushahidi. So hakuna mtu anaweza kuja leo auwe mjukuu atasema tu wache ni.
Hamjambo na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Kwa mara nyingine Wakenya pamoja na vijana wa Gen Z wameanza kujiandaa kurudi tena kwenye maandamano kule jijini Nairobi. Kuna jambo ambalo limefanyika likawalazimisha tena wananchi waamue kudai haki, kuwalazimisha wananchi tena waingie kwenye maandamano. Na tunapozungumza sasa hivi watazamaji wangu, tayari kuna maandamano makubwa ambayo yamepangwa kufanyika kule jijini Nairobi siku ya Friday ama Ijumaa tarehe 12 mwezi huu wa 9 mwaka 2025. Kwa nini ambacho watazamaji wangu tena kimetokea ambacho kinataka kuwafanya wananchi warudi kwenye maandamano? Kabla sijaendelea kufahamisha zaidi mtazamaji wangu, ningependa kukuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na mtazamaji, kuna kisa cha kuhuzunisha ambacho kilitokea hapo jana kule jijini Nairobi. Kuna mmoja ya mawakili maarufu kule jijini Nairobi ambaye anajulikana kama Matthew Kyalo Mbobu ambaye alipigwa risasi na watu ambao wasiojulikana, na ilikuwa ni assassination kwa sababu ni kifo ambacho kilipangwa, kwa sababu wale ambao walikuwa wamekuja kufanya hii shughuli ya kumuua huyu wakili walikuwa kwenye pikipiki, na baada ya kufanya lile tukio la mauaji wao wakatoweka, jambo ambalo limewakasirisha wananchi. Na sasa hivi the Law Society of Kenya, kwa sababu huyu ni mwenzao, huyu ni mmoja ya wakili ambaye alikuwa wanafanyia wananchi kazi, ni mmoja ya wakili ambaye alikuwa anasaidia watu. Sasa The Law Society of Kenya ikiongozwa na Faith Odhiambo, yule Law Society of Kenya president, pamoja na mawakili wengine tofauti kutoka hapa nchini Kenya, watakuwa wanafanya maandamano makubwa kule jijini Nairobi tarehe ni 12 siku ya Friday. Wanataka haki. Watakuwa wanaanza maandamano yao pale Milimani Law Courts na wataenda mpaka kwenye ofisi ya Inspector Generali wa polisi Douglas Kanja. Pale ndio watakuwa wanafikisha matakwa yao na vile ambavyo hatua ya haraka inastahili kufanywa ili kubaini ni nani ambaye alihusika kwenye mauaji ya huyu lawyer ama wakili ambaye anajulikana kama Matthew Mbobu Kyalo. Na watazamaji wangu, ili jambo la assassination ama watu ambao wasiojulikana kuwaua wananchi hapa nchini Kenya, huu mwaka tumeshuhudia visa viwili. Kuna kile kisa cha mbunge wa ODM Charles Ong'ondo Were ambacho kilitokea huko huko jijini Nairobi, kilisababishwa na watu ambao walikuwa wamejihami, walikuwa na pikipiki. Mpaka siku ya leo hakujakuwa na update, hatujakuwa tukiambiwa ni nini ambacho kilitendeka mpaka siku ya leo. Hilo ni jambo ambalo liliweza kunyamaziwa. Sasa kuna hili tukio lingine, watazamaji wangu, Wakenya wameamua hawatonyamazia, lazima wajitokeze kwa wingi wapinge hizi assassinations ama mauaji ya kupangwa kwa wananchi wenzao. Watazamaji wangu, wakati mambo kama haya yanaendelea kufanyika, ni mambo ambayo yanazidi kuleta uoga kwa wananchi, yanazidi kuleta wasiwasi kwa wananchi. Wananchi wanahofia maisha yao kwa sababu serikali imekuwa kimya. Mbona wale ambao walihusika kwenye kifo cha Charles Ong'ondo Were hawataki kuchukuliwa hatua yote mpaka sasa hivi? Na hata kulikuwa na tetezi ya kwamba kuna baadhi ya viongozi ambao huenda walihusika kwenye kifo cha Charles Ong'ondo Were. Sasa hili ni tukio lingine watazamaji wangu ambalo Wakenya wanalizungumzia sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii. Ni habari ambazo ziko trending watazamaji wangu. Ukienda tu kwenye mitandao ya kijamii na usearch huyu lawyer Matthew Mbobu Kyalo, utapata ya kwamba ni habari ambazo zinazungumziwa sana. Wananchi wanajiuliza maswali mengi kuhusiana na usalama wao, maisha yao, vile ambavyo yanaweza tu kutamatika wakati wowote ule endapo kuna mtu mbaya ambaye atapanga kuja kuwamaliza. Watazamaji, ningependa kusomea hizi habari kutoka kwa The Law Society of Kenya, vile ambavyo wanaendelea kujiandaa kujitosa kwenye maandamano siku ya Friday tarehe 12 mwezi wa 9 mwaka wa 2025. The Law Society of Kenya will lead a purple ribbon march on Friday, September 12 in protest against violence perpetrated against members of the legal profession. This follows the assassination of lawyer Kyalo Mbobu, who was killed in a drive-by shooting on Tuesday evening along Magadi Road, Nairobi. In a statement on Wednesday, LSK President Faith Odhiambo announced that the peaceful procession Will commence at 9 a.m. from the Milimani Law Courts, proceeding through Kenyatta Avenue to Vigilance House, where they will present a memorandum comprising their grievances to Police Inspector General Douglas Kanja. So watazamaji wangu, unaona ni jambo ambalo tayari polisi wamearifiwa ya kwamba mawakili hapa nchini Kenya ama the Law Society of Kenya watakuwa wanajitosa kwenye maandamano hiyo siku ya Friday, na watakuwa wamevalia purple ribbon. Hiyo ni ishara ya kwamba wao ni mawakili, watakuwa wanaingia ili kumtetea mwenzao ama kutaka haki kwa mwenzao ambaye alipigwa risasi pale jijini Nairobi. Na mpaka sasa hivi watazamaji wangu, bado haijajulikana ni nini ambacho kilisababisha wakili Mbobu akaweza kupigwa risasi. Ni nani ambaye alikuwa na kisasi na yeye? Ni nani ambaye alitaka kumuua? Ni kesi gani hiyo ambaye alinyamazishwa asiendelee kuitatua? So watazamaji wangu wa Kenya wanataka majibu, nayo DCI watazamaji wangu imeanza upelelezi na tunatarajia hivi karibuni watakuwa wanatupea ripoti kamili kuhusiana na vile ambavyo wanaendelea na upelelezi wao wa kujua ni kina nani ambao huenda walihusika kwa njia moja ama nyingine kwenye mauaji ya wakili Mbobu. Kule jijini Nairobi, watazamaji wangu, maeneo mengi yako na CCTV, na kwa hivyo huenda kuna ka CCTV tu mahali ambako kalinasa wale goons ama wale wauaji ambao walisababisha kifo cha lawyer Kyalo Mbobu. Sasa watazamaji wangu, nataka niwapatie fursa niweze kuwapeleka moja kwa moja mpaka kule manyumbani kwao Lawyer Mbobu ambako familia inaendelea kuomboleza, na kuna huu ujumbe kutoka kwa nduguye Lawyer Mbobu ambaye anazungumzia kuhusiana na mauaji ya nduguye vile ambavyo yalitokea kule jijini Nairobi, na familia inahisi vipi na wako na ujumbe gani kwa serikali wakati wanaendelea kujipanga vile ambavyo watampumzisha Mathew Mbobu. Hebu msikize mtazamaji wangu huyu nduguye Lawyer Mbobu, na kabla ya kuwekea ujumbe mtazamaji wangu, ningependa kukuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, posta ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Amefanya kazi nyingi mbali na uwakili. Kyalo Mbobu amekuwa pia ni lecturer wa University of Nairobi. Kyalo Mbobu ameandika kitabu cha The Law of Evidence. Kyalo Mbobu amesomesha Kenya School of Law. Kyalo Mbobu alikuwa chairman wa Political Parties Tribunal na amefanya mambo mengi mengi kama wakili. He is also a leading arbitrator na amekuwa akifanya alternative dispute resolutions kwa muda mrefu. Na sasa kile tunasema kile kimefanyika jana ni jambo la kuhuzunisha sana. Wakili ambaye anafanya kazi yake na mtu ambaye ni wa kutumainiwa namna hiyo nimetaja, kuuawa na wahuni sio jambo zuri, na yetu ni kuappeal kwa serikali hiyo jambo iangaliwe sana, ichunguzwe, kwa sababu tunahitaji kuwa na freedom of movement. Tunahitajika as professionals, we need to do our work without fear of intimidation, without fear. We don't have to look over our shoulders to see who could be pursuing us, particularly when we are doing sensitive cases or we are involved in our professional work. Kwa hivyo tunaomba serikali ichunguze hiyo jambo, iangalie kabisa, na hao wahuni watiwe baroni na hiyo jambo la aina hiyo likomeshwe. Kwa hivyo ni kusema yetu ni appeal kwa serikali na ni appeal hii maneno iangaliwe, kwa sababu sasa itakuwa ngumu sana professionals kufanya kazi tukiwa na misukosuko ya aina hiyo, kukiwa ati unaweza kuuawa kwa sababu ya vile umetenda kazi. Asanteni sana. Huku ni
Vile ambavyo mmeweza kujionea ni huzuni na kilio kwa familia ya Lawyer Mathew Mbobu ambapo wanataka haki ya haraka iweze kupatikana kwa mwenzao ama kwa nduguyo.
Watazamaji wangu, kumbuka vijana wa GEN-Z miezi miwili iliyopita walikuwa kwenye maandamano hapa nchini Kenya baada ya kifo cha Albert Ojwang ambacho kilitokea kwa njia za kutatanisha akiwa mikononi mwa maofisa wa polisi. Vijana wa GEN-Z waliandamana kwa zaidi ya mwezi mmoja wakitaka haki, lakini haki bado haijapatikana mpaka siku ya leo. Ni jambo ambalo limenyamaziwa licha na kuwa kuna wale ambao walikuwa wanashukiwa maofisa wa security, lakini unaona hilo swala sasa hivi limenyamaziwa na hakuna mtu ambaye analizungumzia. Lakini sasa hili lingine hatujui kama Wakenya watasimama tena na kutaka haki ama Law Society of Kenya itajua vile ambavyo itatatua kutafuta haki kwa njia ambayo sio ya fujo. Lakini siku ya Friday, watazamaji wangu, kama vile ambavyo nimewaelezea, kutakuwa na maandamano makubwa hapa nchini Kenya kule jijini Nairobi na sehemu zingine tofauti hapa nchini Kenya wakitaka haki kwa kifo cha Lawyer Mbobu Kyalo. Kabla ya watazamaji wangu, ningependa kuwakumbusha mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.